Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kuingilia kati bifu la mzee mzima Diamond na bwana mkubwa Harmonize na kumkingia kifua Harmonize kusema kwamba huwezi kumfananisha Harmonize na Diamond hata siku moja, kwa maana kwamba Harmonize bana ni miongoni mwa wasanii ambao sio masnitch, lakini pia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao ukifanya nao kazi huwa anakulipa kwa wakati, lakini pia Harmonize sio miongoni mwa wasanii ambao ukiwa nao lazima kutengeneza mazingira ya kutaka kuwanyenyekea kama Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hastahili kabisa kuwa nao karibu, kwa sababu ukiwa na Diamond, Diamond anataka kunyenyekewa, Diamond anataka kuonekana kwamba yeye ni mkubwa, lakini pia Diamond bana ni mchungu sana na baili wa pesa, kwa maana kwamba ukifanya naye kazi Diamond ni ngumu sana kukulipa stahiki zako inavyotakiwa, kwa maana kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao haistahili kabisa kuwa nao karibu. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Gigy Money na kuweka wazi kusema kwamba watu bana wasimzungumzie vibaya Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize hivi sasa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa Tanzania kuliko huyo Diamond ambaye watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ni msanii mkubwa, lakini ukweli ni kwamba amejawa na drama tu, na wala haya yote ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ya kufeki tu ili mradi kutengeneza mazingira ya kujipatia umaarufu, lakini ukweli ni kwamba hana lolote mzee mzima Diamond. Ni kauli pia ambayo ameendelea kuizungumza bidada Gigy Money bana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba akimkingia kifua mzee mzima Harmonize. Kumbuke kwamba mwanadada Gigy Money bana kipindi fulani hivi alikuwa na ukaribu sana na mzee mzima Diamond, na alishawahi kuweka wazi sababu kubwa ambayo imemfanya aweze kukaa mbali na mzee mzima Diamond ilikuwa ni kwamba Diamond alikuwa akimtaka mwanadada Gigy Money kimahusiano, tena mbaya zaidi akimforce kufanya naye mapenzi kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho alikizungumza mwanadada Gigy Money kuonekana kwamba kama vile alikuwa akimdhalilisha kulingana na pesa alizonazo, lakini mwanadada Gigy Money aliweka wazi kusema kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wanaume ambao wana unyanyasaji wa kijinsia, kwa maana kwamba ingekuwa nje ya nchi ya Tanzania, kwa mfano huko Marekani angeweza kumfungulia kesi kwa sababu Diamond ni mnyanyasaji kingono bwana, na ni kesi ambayo kiukweli imekuwa ikiwakabili wasanii wengi sana huko nje ya nchi ya Tanzania, na wamekuwa wakitumikia vifungo vya maisha jela juu ya hayo mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini Tanzania huenda ikawa labda haina huo mfumo, na ndio maana Diamond bado anaendelea kuwa uraiani. Ilimbidi Diamond bana awe jela kwa hiki ambacho anakifanya, sababu kila mwanamke ambaye atatoka mikononi kwa Diamond lazima amzungumzie vibaya, kuonekana kwamba ni mnyanyasaji kingono bwana. Na ikumbuke tu kwamba msanii mkubwa kama R. Kelly mpaka hivi sasa bana yuko anaozea huko jela kutokana na tuhuma hizi hizi ambazo kama zinazomtuhumu mzee mzima Diamond unyanyasaji wa kingono, licha kuwa yeye mzee mzima R. Kelly ilikuwa ni unyanyasaji wa kingono kwa mabinti chini ya umri mdogo, kwa maana kwamba chini ya umri wa miaka 18, lakini yeye Diamond amekuwa na unyanyasaji wa kingono kwa wanawake watu wazima, lakini kitendo cha kumnyanyasa tu mwanamke kingono pia ni kosa kisheria kwa msanii mkubwa kama mzee mzima Diamond. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuizungumza bidada Gigy Money na kuweka wazi kusema kwamba hata kaka mwanamke kake ambako kamekuwa kakijing'ang'aniza kwa Diamond kuonekana kwamba kama vile yeye alikuwa akimtaka Diamond, kweli ni kwamba hajawahi kufikiria kutoka kimahusiano na Diamond, na wala yeye hakuwahi kuhisi kwamba anaweza kutoka kimahusiano na Diamond. Yeye Zuchu alikuwa tu akizungumza kama vile kujifurahisha tu kutoka mdomoni mwake, na wala yeye hawezi kutoka na mzee mzima Diamond kimahusiano hata siku moja, kwa sababu Diamond sio type za wanaume ambao mwanadada Gigy Money amekuwa akiwataka bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Gigy Money bana kutoboa hiyo siri ya watu wengi kutaka kuelewa kwa nini aliachana na mzee mzima Diamond baada ya kuingilia kati juu ya hii migogoro ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diamond na mzee mzima Harmonize, kwa sababu imekuwa na maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kusema kwamba kwa nini Harmonize amekuwa akimzungumzia vibaya mzee mzima Diamond, na watu kusema kwamba Diamond bwana anakaa roho mbaya fulani hivi, ndio maana watu wengi ambao wanakuwa nao karibu lazima wamzungumzie vibaya. Kwa nini yeye kila siku, kwa nini yeye anakuwa anazungumziwa kwa mabaya siku zote? Ukweli ni kwamba Diamond huenda ikawa labda kuna kitu ambacho anawafanyia hawa watu ambao wanao karibu nao, kwa maana kwamba hawa wafanyakazi wake, na ndio maana kila wanapoachana naye Diamond lazima wamzungumzie vibaya. Hata pia mzee mzima Rayvanny naye hivi sasa amekuwa akiingia kwenye beef na Diamond, licha kuwa ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa kama vile wakilishangaa hivi, kwa sababu Diamond amekuwa akimsifia sana mzee mzima Rayvanny kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao anamrespect sana. Sasa kuingia kwenye beef na Diamond kiukweli bado kuna washangaza watu wengi sana, kwa maana kwamba hivi sasa mzee mzima Rayvanny ameungana na bwana mkubwa Harmonize ambaye kipindi fulani alikuwa ni adui yake kweli kweli, wakati yuko Wasafi, lakini hivi sasa wamekuwa marafiki, lengo na nia kuanza kumshusha bwana mkubwa Diamond na kuanza kumrushia maneno kwa mitandao ya kijamii kwa wale ambao amekuwa akiyafanya, kuonekana kwamba sio mambo mazuri ya kujisifia, kwa sababu msanii bwana, ili uweze kuwa mkubwa inatakiwa watu wakusifie na wala sio wewe kujisifia mwenyewe kwa mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba siku ya juzi mzee mzima Harmonize alitangaza ujio wa betting yake bwana, ambayo alizungumza kusema kwamba ni betting ambayo pia itafanya makubwa sana, lengo na nia bado kuendelea kumtengenezea mazingira Diamond kuonekana kwamba ni msanii wa kawaida sana, baada ya kutengeneza mazingira na yeye kufungua betting yake inajulikana kwa jina la Safi Bet, ambayo mpaka hivi sasa imeonekana kama vile inafifia hivi. Kwa hiyo Harmonize ameamua kujionyesha kwamba naye pia ana uwezo wa kifedha mpaka kufikia hatua ya kufungua hiyo betting yake, lengo na nia kutengeneza tu mazingira ya kufanya competition na mzee mzima Diamond. Lakini pia baadhi ya watu bado hawaamini beef la Diamond na Harmonize. Wengi wanahisi kwamba huenda Diamond anamtumia Harmonize ili aweze kumshusha mzee mzima Alikiba na wala hana beef lolote. Lakini baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba ili beef bwana liko serious, kwa sababu tumeona watu hawa bwana wamekuwa wakirushiana maneno kila siku. Lakini Baba Levo naye pia alishakuzungumza kusema kwamba ili beef ni la kweli na Harmonize hawezi kuishi bila beef na Diamond, kwa sababu anamtegemea Diamond ili aweze kutrend. Kwa hiyo anapoona Diamond anataka kumaliza tofauti na yeye huwa anamkwepa, na ndio maana Harmonize ameshagundua kwamba bila Diamond yeye hawezi kufanya chochote. Ndio maana kila siku amekuwa akijitafutia bifu yeye na Diamond ili aweze kujipatia umaarufu. Kwa hiyo pia Baba Levo ameajibu wale wote ambao wanaamini kwamba hakuna bifu ambayo inaendelea kati ya Diamond na mzee mzima Harmonize, kusema kwamba bifu lipo, na ndio maana Harmonize amekuwa akiliforce bifu kila siku, lakini Diamond yeye hana bifu na mzee mzima Harmonize, ila yeye Harmonize amekuwa akitafuta bifu na Diamond kwa sababu anaamini kwamba bila bifu lake na Diamond muziki wake hauwezi kwenda. Kwa hiyo anamtegemea Diamond, anatumia mgongo wa Diamond kutengeneza bifu naye ili aweze kujipatia umaarufu. Na hata huyu mwanadada Gigy Money kuzungumza haya ambayo amekuwa akiyazungumza, lengo na nia kumkingia tu kifua Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa akimtumia sana Gigy Money hivi sasa ili aweze kumzungumza kama kwamba amekuwa kama chawa wake wa kike hivi, ili aweze kumzungumzia mzee mzima Diamond vibaya ili yeye aendelee kupata umaarufu, kwa sababu anaamini kwamba Gigy Money akimzungumzia vibaya Diamond kupitia yeye, yeye pia anaendelea kujipatia umaarufu bana. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuwa na sintofahamu kuelewa hiki ambacho kinaendelea, kwamba ni kweli kuna beef ambalo linaendelea kati ya Diamond na Harmonize, au wamekuwa wakitengeneza tu ili waweze kujipatia umaarufu, kwa sababu wasanii wetu wa Tanzania hapa wanaona kwamba trending ya vitu ambavyo havina maana, kwa kwamba hizi kiki za ajabu ambazo wanazieneza kwa mitandao ya kijamii kutafutiana mabifu ambayo hayana maana yoyote, ndio yanawafanya waweze kukuza industry zao za muziki hapa Tanzania. Ndio maana wamekuwa wakiendekeza hizi beef kila siku, licha kuwa mashabiki wamekuwa wakiwataka wamalize tofauti zao kama wasanii kutoka Nigeria kumaliza tofauti zao, kwa maana kwamba tuliona kipindi fulani mzee mzima Wizkid na bwana mkubwa Davido walimaliza tofauti zao, mpaka hivi sasa wana maisha yao ya kawaida sana na wana maisha ya kufurahi, na kuna nyimbo ambayo wameshaanza kuipiga kati ya Davido na mzee mzima Wizkid itaachiliwa siku zijazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wametamani kuona wasanii wetu hapa Tanzania wameweza tofauti zao ili mambo yaende, lakini bado wao wamekuwa wakiendekeza bifu kila siku kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea bana. Lakini kubwa zaidi na makusudi hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Gigy Money ameamua kuingilia kati bifu la Diamond na mzee mzima Harmonize na kumkingia kifua Harmonize kusema kwamba huwezi kumshindanisha Diamond na Harmonize kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa watu ambao huwa hawana tamaa, huwa hawana dhiki, lakini pia sio washamba wa maarufu kama alivyokuwa Diamond. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop ya comment hapo chini juu ya kile ambacho amekizungumza Gigy Money. Unadhani kwamba kuna ukweli wowote mwanadada Gigy Money juu ya hiki ambacho amekifanya mzee mzima Diamond, au amekuwa tu akijipatia tu maarufu kupitia mzee mzima Diamond ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Hem, drop ya comment hapo chini ndio video. Hope mmeenjoy mwanzo kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapo Bio Media. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapo Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.